Mtazamaji wa Mlimani TV. Leo hii nimetia miguu yangu katika viwanja vya Gymkhana kuweza kuangalia vijana wetu ambao wanajiandaa kwenda Nairobi katika mashindano ya wazi ya mchezo wa tennis. Unaona nyuma yangu wanafanya mazoezi wakijifua kweli kweli kuhakikisha basi Tanzania tunapata mataji katika michezo mingine ambayo huenda hatuitilii mkazo. Nimefika hapa kwa lengo moja, kuweza kujua kwanza wamejiandaaje katika mashindano haya, lakini kuna mashindano mengine ambayo baadaye yatawezesha kuweza kuqualify katika mashindano makubwa mbeleni. Mashindano gani? Utaweza kuwasikia wenyewe wakiweza kuzungumza. Nimeweza kukutana na mmoja wa wachezaji anaitwa Vosta. Yeye anajiandaa na kujifua kwa ajili ya kwenda kuwakilisha Tanzania katika michezo ya wazi ya kule tennis katika jiji la Nairobi. Habari?
Nzuri kabisa.
Vipi maandalizi yanaendeleaje?
Maandalizi kwanza kabisa tunaendelea vizuri kama mpaka hivi sasa unavyotuona, tunajifua, tunajiandaa vizuri kwenda kushiriki mashindano ya Nairobi Open. Napenda kuwataarifu kuwa mashindano naenda kushiriki Nairobi ni aina mbili. Kuna mashindano ya Nairobi Open, alafu pia kuna mashindano ya BNP Paribas ambayo tunaenda kushiriki pale, tunaenda kutafuta qualification ya kwenda Japan.
Mlimani TV iliweza kumtafuta mchezaji mwingine wa tenisi kuweza kujua kwa upande wake na yeye amejiandaaje kuelekea mashindano haya.
Maandalizi yanaendelea vizuri kama ambavyo tunafanya mazoezi hapa, tunajifua tuende tukapata ushindi na kuleta heshima katika nchi yetu.
Kitu gani mwaka huu unavyoenda Nairobi unadhani ni msingi wako na unaamini mchezaji yote ukutana naye unaweza ukamchakaza kwa seti nyingi?
Kutokana na kujiamini kwa uchezaji wangu na ninavyocheza mwenyewe, na imani tutaenda kushinda, tutafanya vizuri na tutaleta heshima katika nchi yetu. Kutokana na mazoezi tunayofanya na kocha wetu ni mazuri sana. Kwa hiyo tunahitaji ushindi muda wote.
Na mimi nikiweza kuonyesha ujuzi wangu wa kucheza tennis, ingawa sipo na mtu, niko peke yangu, lakini na kuonyesha kwamba naweza kufanya vitu vikubwa na hatimaye kuwa mchezaji mkubwa. Mimi niliyezuru katika viwanja hivi vya Gymkhana kuweza kuangalia wachezaji wetu wa timu ya taifa ya tenisi. Naitwa Hosea Mchopa Supero wa Mlimani TV, elimu kwanza.